Kwa majina naitwa Dr. Farida Abdallah, ni emergency physician, daktari wa magonjwa ya dharura. Ni mmoja wa wakufunzi wa masomo ya ultrasound. Kwa leo tunaenda kusoma kujifunza jinsi ya kufanya IV placement. IV placement ni kuweka mshipa wa damu kwa mtu, na tumetengeneza hizi gelatin kama unavyoziona. Hizi ni material ambazo zinapatikana supermarket.
Yeah. And that's where ultrasound is really great, because if it's not working, is it because it wasn't elevated staging anyway?
Tuna imitate kama ni mwili wa binadamu katika kumfundisha mtu kutengeneza, kufanya IV placement au kuweka central line ambayo ni mishipa mikubwa kwa ajili ya kumsaidia mtu kumpa fluids au kumpa dawa.
Is short IV or long IV? And can you pull back, right? Because if this catheter tip is sitting right here, you know it's probably not running because it's trying to push against the soft tissues there.
Kwa hiyo hizi zinatengenezwa kutoka na poda ambayo unatakiwa uwe na bobo kama hili ambayo inakuwa ni mold.
And that's where ultrasound can be so valuable in troubleshooting any kind of IV, because catheter is so easy to see.
Tunakuwa na mold. Hii ndio mold yetu.
And you can say, okay, yeah, I have residual from here.
Hii ni mold ambayo inatusaidia sisi kutengeneza hizi IV line.
I can pull back that, 5 millimeters, 7 millimeters.
Umeona hii inafanana na hii. Kwa hiyo hii gelatin powder inakuwa kwenye unga, unatakiwa uwe na maji ya moto, unatakiwa uwe na rangi ambazo rangi ita imitate ile damu, damu safi, tunasema arterial venous blood ambayo ina imitate.
And then I think we all want to have the catheter held as much as possible. And so, again, to kind of flush to advance, you might get lucky getting in there with that posterior wall, or if not, you can see with ultrasound that, yeah, you can pull back 30 millimeters and it runs like a champ.
Kama hii umeona mold, tukishaweka huo unga tunauweka humu, na hii ambayo ina imitate kama mishipa yetu,
It's a great point.
ina imitate kama mishipa yetu. Ukishaweka maji yako ya moto, unaweka ule unga wako unauchanganya, unauweka humu ndani kwa ajili baadaye utaganda, utafuata shape ya ile kifaa ulichokiwekea. Itafuata shape ya kifaa ulichokiwekea. Kuna shape tofauti, inaweza kawa cylinder au inaweza ikawa rectangular au inaweza ikawa box tu la kawaida, hata kubwa kama hiyo unataka kutengeneza kubwa, ambayo inafuata hiyo shape ya hiyo kitu.
Butterfly on the butterfly, theoretically, it's good idea, but I did a randomized controlled trial with our residents and gave them the butterfly biplane or a normal high-frequency linear probe just doing short axis.
Baadaye hii tunakuja kutumia kama hizi insertion needle, tutaoneshea kwenye kipindi kinachofuata jinsi gani ya kupata, kwa sababu tumeweka rangi kama ya damu, damu safi, damu arterial au venous blood. Tutaona tunapokuwa tuna draw itatoa kwa ndani. Na hii tunatumia mashine ya ultrasound.
All the residents did better with just one view.
Nitaonyesha mashine ya ultrasound inavyotumika.
And in part it's because it takes a little bit of practice to learn how to, yes, use both settings.
Tunatumia mashine ya ultrasound kuona hizo
So my recommendation, especially in the beginning, is just to master one technique first, and usually short axis is the best one to do it.
line.
But yeah, it's cool to practice this article vision.
Umeona zinavyoonekana hapa. Hii ni mishipa yote ya damu ambayo baadaye ambayo tutakuja kuweka na tutajiona wanafunzi wanavyojifunza tukiwa tunatumia kuweka na IV line.
I think in the beginning it's easier, I know Sarah would think, but it's easier to cannulate under short axis.
Kwa hiyo tunatumia ultrasound guided. Hii inakuwa ni rahisi kwa watu ambao wana mishipa migumu au kuweka ile mishipa mikubwa ambayo tunaita central line catheters.
Yeah, you can say, a forward probe.
Asante.
Then often we just stick with the short axis. But once you can see your needle is in the center of the vein, then usually you can just
Also, I know that a lot of times the vein runs parallel to an artery. If you're doing long axis,
talk about.
they have both, right? But if you tilt slightly, then you suddenly, you think you're in the vein, and then you cannulate the artery. So you have to be careful with that. But with short axis, you can see both most of the time.
Hapa ndo tunaweka ile kitu ambacho kama damu inakuwa ina imitate kama damu yako.
Differentiating an artery from a vein, that's huge. And I
Tunaziba, kwa hiyo mshipa unakuwa hautoi damu nje.
didn't catch that it wasn't in here. So the big thing is compression. And with DVTs, we're talking about compression to make sure that the vessel collapses. When you are placing a peripheral IV catheter, you want to press straight down. Arteries are thick walled, high pressure systems. They have the three layers, right? And veins are thin walled, low pressure systems.
Na hii inakuwa ni IV lines za aina tofauti, tutaziona zote, kuna size ndogo mpaka kubwa, na zile central line zetu ambazo tunazo hapa na pigtail catheter.
And so we have models and I want to talk about it, and I will make sure everybody's comfortable. Color Doppler is not helpful here at all. I just want to stress that color Doppler, unless you're not sure if it's a vein or a vessel or not, but it's not.
Zote hizo tunatumia katika kuhakikisha mgonjwa. Kwa hiyo katika conference yetu ya leo, kama tulivyosema, tunamfundisha mtu mwanafunzi ni hands on practice. Tunamfundisha kwa nadharia, kwa vitendo jinsi ya kujifundisha kuweka IV lines zikiwa ngumu, ikiwa zile central line ambazo hatuwezi kwenda blind kwa sababu unaweza kusababisha hatari.
Yeah, obviously if there's something that
Kwa mfano kuna mishipa kwenye shingo au kwenye kifua, ukachoma blind, unaweza kusababisha complication kama mapafu kuingia hewa ambayo inaitwa pneumothorax.
yeah, chronically ill, having elevated that's where going back to the anatomy, knowing what your other options are,
Kwa hiyo tutajifunza kwa nadharia kutumia mashine ya ultrasound na watajifunza kwa vitendo. Kwa hiyo tutawakaribisha zaidi kwenye session yetu ya pili ambao wanafunzi watakuwa wanajifunza kwa vitendo.
Okay, Josh, you're next.
Asanteni.